E bwana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online? Kwanza nipende kusema heri ya Pasaka kwa wale wote wa Kristu, kwa sababu leo ni siku ya upendo, siku ya Pasaka. Na ukiachilia hilo, ni kwamba moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kuzungumziwa mitandaoni ni stori ambayo inamhusu NANDY pamoja na mchumba wake, mpenzi wake, mume wake mtarajiwa ambaye ni BILLNASS, au sio? Na tunakumbuka juzi juzi hapo kwenye show ya Homa ambayo inakuwa inarushwa na ETV waliweza kuvishana pete, au sio? Na BILLNASS alifunguka mambo mengi sana. Alifunguka kuhusiana na wazazi kwamba kati ya pande zote mbili wazazi hawajaelewa kichochote kile, yaani si wazazi wa NANDY, si wazazi wa BILLNASS, bado hawajapata taarifa yoyote ile kwamba watoto wao wamevishana pete. Vile vile kuweza kuongelea mambo ya ndoa kwamba ndoa ni hivi karibuni tu, kwa sababu tayari kashafanya stage ya kwanza ambayo ni kumvisha pete, so ndoa ni hivi karibuni tu, kwa watu wasio hata na haraka sana ya kutaka kujua nini kinachofuata, au sio? Alizungumza mambo mengi sana, sina haja ya kuyarudia. Watu wengi tulikuwa tunatamani kumsikia NANDY pia akizungumza, kwa sababu tulimsikia tu BILLNASS akizungumza, akatoa ya moyoni, anampenda sana NANDY, ni mwanamke ambaye amemwandaa kuja kuwa mama watoto wake. Si unajua zile ya maneno fulani hivi ya faraja. Sasa tulitaka pia kumsikia NANDY kwamba yeye pia anasemaje, kwa sababu kipindi hayo yote BILLNASS alipokuwa akizungumza, ye NANDY kazi yake ilikuwa ni kulia tu, akuzungumza kichochote kile. Na jana ilikuwa ni birthday ya BILLNASS, lakini jana kutwa nzima NANDY hakuweza kumposti BILLNASS. Watu wengi wakasema kwamba inawezekana labda NANDY hajafurahia kuvishwa pete, kwa sababu kama mchumba wake leo anasherehekea, jana alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini NANDY hakutaka kumuishi. Nini ambacho kiko nyuma pazia? Si unajua tena wambea kitu kidogo tu unaweza kuzushiwa mambo mengi sana ambayo kila mmoja akabaki anashangaa, he, tena imekuwa hivi, si unajua zile. Kwa hiyo NANDY jana kumtakia heri ya kuzaliwa mchumba wake, ikawa ni moja kati ya story ambayo ikazungumziwa sana, lakini ikatoka. Lakini leo NANDY ameamua kumposti BILLNASS, lakini hajaposti BILLNASS, kaposti mkono ambao unaonesha amevaa pete, na pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba kwanza happy belated birthday mchumba wangu mpenzi. Yaani akaanza kwa kusema kwamba kwanza nikutakie heri ya kuzaliwa ijapokuwa kwa kuchelewa, mchumba wangu mpenzi, anasema BILLNASS. Kama nilivyoikubali hii pete, basi nimekubali mazuri na mabaya yako kutoka moyoni. Hakika wewe ni mwanaume wa maisha yangu, you know I love you. Unaona kwamba kama ambavyo alikubali hiyo pete siku ya ile show ya Homa kutoka ETV, anasema kwamba amekubali mabaya na mazuri yake kutoka moyoni mwake. Anasema yeye BILLNASS ndo mwanaume wa maisha yake. Anasema sina mengi ya kuandika hapa sababu nimeyamaliza yote mbele ya uso wako. Safari ndiyo kwanza inaanza. Mungu wetu ni mkuu sana, alituvusha na hata hili atatuvusha salama. Asanteni wote kwa hongera mlizonipa na kwa kuangalia pia show ya Homa. Tuko pamoja. Akamalizia kwa kusema kwamba rasmi yeye ni mchumba wa William, yani BILLNASS. Anasema rasmi yeye ni mchumba wa William au BILLNASS. Ni ujumbe ambao ukiusoma hivi unaweza kuona kabisa kwamba tayari mwanadada NANDY kashazama kimapenzi na BILLNASS, au sio? Na ukiangalia mapenzi yao yalianzia mbali sana, ni mapenzi ambayo hayakuanza juzi juzi hapa, au sio? Yalianza mbali, washapitia milima, mabonde, mitelemko, sijui tambalale, pote walishapita. Walikuwa katika mahusiano wakaachana, BILLNASS akawa na mwanamke mwingine, NANDY naye akaingia katika mahusiano mengine, au sio? Lakini kwa sasa hivi unaona wamerudiana na wamevishana pete kabisa, manake wapo tayari kwa ajili ya ndoa. Ni kitu kizuri sana ambacho mwenyewe nimefurahia, mimi pamoja na timu yangu yote tumefurahia na tunawatakia hongera, lakini vile vile heri katika safari ambayo wanaianza, safari ya mapenzi, safari ya uchumba, mwisho wa siku ndoa, wanazaa, wanakuwa wazazi, mwisho wa siku wanafariki, au sio? Kwa hiyo tunawatakia pote huko, Mungu aendelee kuwalinda. Sasa ukiachana na hilo ni kwamba baada sasa NANDY kuandika huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale chini naona comment za watu ni nyingi sana. Kuna huyu wa kwanza anasema kwamba sisi kamati ya roho mbaya, msimamo wetu ni ule ule, mtaachana tu. Au sio? Yani kamati ya roho mbaya inasema kwamba msimamo ni ule ule, kwamba mtaachana tu, haijalishi mmevishana pete, haijalishi mmeingia katika uchumba, Lakini kamati ya roho mbaya inasema mtaachana tu. Unajua huu msemo wa mtaachana tu haujaanzia tu, yani ni msemo ambao umeshazoeleka na sasa hivi imeshakuwa kama vile masihara, na kila watu ambao wakionekana wapo katika mahusiano maybe watu wengi wanasema kwamba mtaachana tu, yani kama vile kamsemo ambako kameshageuzwa kutoka kwenye uhalisia kameingia katika masihara, au sio? Kwa hiyo usije ukaambiwa labda mtaachana tu we labda na mpenzi wako ukanuna kivile, no. Ni msemo ambao upo na una trendi na umeshageuzwa kuwa ni moja kati ya msemo tu wa masihara. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba hongera sana mam. Kuna mwingine akasema kwamba hadi mabaya yake na nahisi wameanza tena kukumbushia vitu vya nyuma. Okay, sitaki kuvisema, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba nilizani almasi kumbe mabati fulani hivi. Unaona eti hiyo pete. Huyu hapa anasema kwamba nilizani almasi kumbe ni mabati fulani hivi. Kuna mwingine akasema congratulations ma'am. Kuna mwingine akasema kwamba woyo piga kelele kwa Mr and Mrs Nenga waue. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu awatangulie katika safari yenu. Nasema kwamba mkumbuke tu kwa Mungu ndiye kila kitu, au sio? Ya, Mungu ndo kila kitu. Hakuna chochote ambacho unaweza ukakifanya pasipo Mungu. So huyu hapa anasema kwamba Mungu awatangulie katika maisha yenu, lakini mkumbuke tu kwamba Mungu ndo kila kitu. Kuna mwingine akasema congratulations my dear. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu, hongera sana NANDY kwa kuchumbiwa, au sio? Unajua ni jambo la heri, na moja kati ya kitu ambacho nishagawahi kukiongea ni kwamba sasa hivi mwanamke kuolewa si kitu cha kizembe na mwanaume kuoa si kitu cha kizembe, ni kitu ambacho du anatakiwa kujipanga kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba jamaa anasema kwamba ndoa lini jamani? Tumemisi kukutana na mastaa event moja. Unaona kwamba ndoa ni lini jamani, tumemisi kukutana na mastaa event moja. So unajua tena kwenye ndoa yao manake lazima kuna mastaa wengi sana ambao watajitokeza, au sio? Kwa hiyo hapa anasema kwamba ndoa ni lini jamani, tumemisi kukutana na mastaa katika event moja. Kuna mwingine akasema kwamba utaambia nini watu Juma Lokole? Kwamba Juma Lokole utaambia nini watu? Unajua Juma Lokole pia ni moja kati ya mtu ambaye alizungumza kwamba inavyoonekana familia ya NANDY haijamkubalia NANDY kuolewa na BILLNASS kwa sababu NANDY hajaonesha shukrani yoyote kutoka kwa BILLNASS kwamba kavishwa pete. So unajua zile watu lazima wanategemea labda mtu atakapovishwa pete akimbie moja kwa moja Instagram kwenda kuposti na nini, lakini NANDY alikuwa mpole kwa sababu tayari naona ameshaanza kufanya vitu kuwa private kuliko kuweka public zaidi, au sio? Kwa hiyo kama mambo haya ya ndoa, pete na nini, hakutaka kukurupuka sana, alikaa akatulia kwanza, tulizana akili, ndio maana leo amekuja kuposti, au sio? Lakini Juma Lokole baada ya kuona hivyo, yeye akajaji moja kwa moja kwamba inawezekana hakuna usalama kati ya familia ya NANDY pamoja na familia ya BILLNASS. Kuna mwingine akasema kwamba congratulations, kuna mwingine God bless you, kuna mwingine anasema kwamba kwa picha nzuri no. Kuna mwingine akasema kwamba maisha mema jamani, kuna mwingine akasema mashallah, kuna mwingine akasema I love you all. Naona hapa comment za watu ni nyingi sana, lakini nyingi zinamtakia heri na baraka katika safari yao ya ndoa. Unaona maoni gani mtazamaji na mfuatiliaji wa 2gether? Dondosha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.